Shangwe kwa Bwana Yesu jamani, wanawake.
Kama una Biblia yako fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Mstari kuanzia wa pili, nitakuwa na rukaruka mstari kadhaa tutaisoma hapo, naomba ufuatilie pamoja na mimi kama umefungua. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Nitasoma mstari wa pili kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Taruka tusoma mstari ule wa 17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Tamalizia mstari kuanzia 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana na wa Moabu waliowaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa wakati mzuri ambao Mungu umetupa tupate kutafakari maneno yako ya uzima. Asante Mungu kwa nafasi ulionipa nisimame mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kushirikisha maneno yako na watu wako. Tazama Mungu, sina neno la kusema isipokuwa yale yatokayo kwako. Roho Mtakatifu, kama ambavyo umekusudia watu wako wahudumie siku ya leo, ninakualika mahali hapa sasa ukatamalaki, ukaseme wewe, ukazungumze wewe, ukaseme na kila mmoja mmoja. E Bwana, nitumie tu kama chombo chako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo na wiki hili lote wanawake, Mungu ametupa neno la sifa vinywani mwetu. Mwaka huu wote tunapotembea WWK taifa nzima, tuko na neno la sifa katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo asubuhi hii nimepata ujumbe unaosema uwepo wa Mungu unadumu katika sifa na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu unakaa katikati ya sifa na kuabudu. Tuanze tuna kutambua neno sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni matendo yote yanayohusisha kumpa mtu, kumtukuza mtu au kumsifia au kutambua hali yake fulani ya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsifia mtu kwa ubaya. Siku zote unapomsifia mtu unamsifia kwa uzuri. Na hapa tunapokutana leo, tumekutana kila mtu mwenzake umependeza. Ni kumsifia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anapotumika mahali hapa unamwambia Mungu akubariki, umefanya vizuri, umemsifia. Kwa nini huwa tunasifia? Tunapomsifia mtu tunamuongezea ujasiri na tunamuongezea moyo wa kufanya vizuri zaidi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia mtu amependeza, anajisikia vizuri. Hata mimi najisikia vizuri. Mwenyekiti anaponipamba hapa, mhubiri wetu Yaani najisikia vizuri. Kwa mfano angesema kuna mtu mmoja leo mnyonge mnyonge tumemwandaa anakuja, hivi ningejisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika wewe ukiambiwa kwa kweli ulichokifanya, yani hata hujafanya vizuri, umeimba vibaya, unajisikiaje? Hujisikii vizuri. Kwa hiyo sifa ni kumpa mtu maneno ya uzuri wa kitu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika tunapozungumza sifa kwa ajili ya Mungu, tunazungumza kutambua ule ukuu wa Mungu, tunazungumza kutambua ule uweza wake, tunazungumza kutambua yale makuu ambayo aliwahi kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kwenye maisha yake ni shahidi hapo ulipo mpaka sasa. Hata kama kuna mengine hapo Mungu hajakutendea, lakini mpaka hapo ulipofikia kuna mambo mengi tu ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mengi tu amekufanya, whether ni ndogo au ni kubwa, lazima kuna kitu Mungu amekufanyia. Kuna sehemu ulikwama ukavuka, baadaye ukasema kweli Mungu alinivusha, alikufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Habari tulizozisoma kwenye hichi kitabu cha Nyakati ile sura ya 20, kwa muda wako unaweza ukaisoma yote, ni story nzuri sana. Inamhusu mfalme Yehoshafat. Na Biblia inatuambia ni kati ya wafalme wa Israeli ambao walifanya vizuri sana mbele za Mungu, walimtumikia Mungu kwa uadilifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikatokea wakati ambapo kuna jaribu linakuja mbele yake. Wakaja watu wamemletea taarifa ya kwamba kuna jamii ya watu wengi sana wamejipanga wanakuja kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Yehoshafat aliposikia maneno yale aliogopa, akatetemeka sana, kwa sababu inawezekana alijua nguvu ya jamii iliyokuwa inakuja juu yake, majeshi yaliyokuwa yanakuja juu yake, alijua nguvu walionayo, aliogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linatuambia baada ya kusikia habari ile, Yehoshafat kwa sababu alimjua Mungu na alimjua na matendo yake na alijua aliyowahi kuyafanya huko nyuma, wengine kwa kusimuliwa na mengine aliyaona mwenyewe, akauelekeza moyo wake kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Je, wewe unapokutana na jambo gumu, hatua yako ya kwanza ni ipi? Unamkimbilia nani kwanza? Au unachukua hatua ipi kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka ya kwamba kuna wakati huko nyuma niliwahi kutembea mahali nilikwama, Mungu alinitokea, nilimwita Mungu akanisikia, akanijibu. Ukakumbuka nyakati zile za nyuma, ukatumia ule uzoefu wa nyuma ya kwamba hata sasa kunaye Mungu, ngoja nimuendee tena. Hilo je, unalikumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafat aliugeuza moyo wake kumwelekea Mungu. Na alipomwelekea Mungu hakufika akasema, Mungu tazama sasa, umeona watu wanakuja juu yangu, nifanyaje sasa? Mungu mbona umeniacha? Hakufanya hivyo. Naomba tusome alichokifanya, mstari wa 7. Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Si wewe ee Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitulia mabaya, upanga, hukumu na tauni na njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako. Ambayo Mungu aliwahi kufanya kwa Israeli huko nyuma. Alianza kumsifia Mungu kwamba Mungu, kumbuka, sio wewe uliotutoa kule, sio wewe uliyewahi kutupigania juu ya taifa hili, sio wewe ambaye uliwahi kutushindia. Na sasa Bwana, tazama kuna hawa tena wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbusha Mungu matendo yake ya nyuma. Nimesema mwanzo kwamba unapomsifia mtu, unapompa sifa, unampa afanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumpa mtu kitu kidogo akakushukuru sana, baadaye mpaka ukasema hii, mbona nimempa kidogo, si ningempa tu hata kubwa. Ushawahi kuona hiyo? Umewahi kumpa mtu 1000 akaenda kununua maji akajisikia vizuri, akasema yaani nashukuru sana, nashukuru sana. Baadaye uko na hela zero ukasema ningempa hata 10,000 tu jamani. Umeshawahi Kuona hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamsifu Mungu? Tunatakiwa kumsifu Mungu. Tunamsifia Mungu, tunampa utukufu wa jina lake, tunampa ukuu wake, tunamwambia kuhusu habari za uweza wake, ili kwamba afanye zaidi, ili kwamba atende zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafat akageuza moyo wake, anamwambia Mungu, sio wewe mkononi mwako kuna uweza na nguvu, sio wewe ambaye uliturithisha nchi hii, sio wewe ambaye ulitutoa kule Misri, sio wewe ambaye uliwashindia mababa zetu huko nyuma, na sasa Bwana tenda na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa pengine ni waumwa, pengine ni taarifa yoyote ambayo unaona ni ngumu, inakutatiza, inakunyima usingizi kwa namna moja au nyingine, inakupa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kumbuka nyuma tu Mungu ambaye aliwahi kukutendea. Hebu kumbuka tu nyuma ambaye aliwahi kutenda hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Nina hakika kuna sehemu aliwahi kukuvusha. Nina hakika kuna sehemu aliwahi kukutetea. Hata kama ni ndogo aliwahi kukutetea. Hebu jaribu tu kuinua moyo wako, tukuza Mungu, mkumbushe kile ambalo aliwahi kukutenda hapo nyuma, na hasa sasa, ili kwamba akaliangalia na hili la sasa alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sifa, sifa. Tunapomsifia Mungu, uwepo wake unashuka. Na uwepo wa Mungu unaposhuka siku zote, mahali popote uliposhuka, hapajawahi kubaki salama. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu ukishuka, lazima unasababisha jambo. Uwepo wa Mungu ukishuka, kama kuna magonjwa huwa yanaondoka. Uwepo wa Mungu ukishuka, kuna nguvu za giza zinawafunga watu, zile nguvu zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unaposhuka, kuna amani ya tofauti inakuja moyoni. Kama ulikuwa na uchungu na uzito moyoni ambao umetawala, unapomsifu Mungu na uwepo wake ukashuka, ule uzito wote unatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Yehoshafat alipoelekeza moyo wake kwa Mungu, akaeleza sifa za Mungu, akaeleza ukuu wa Mungu, akaeleza, akaeleza, akaeleza. Alipomaliza kueleza, Mungu mbinguni aliguswa. Na nabii alishuka kumpa ujumbe ya kwamba sasa simameni tu, msiogope, mkauone utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo asubuhi ya leo Mungu anatuambia msiogope, simameni tu mkauone utukufu wake katika maisha yenu. Simama tu wewe ambaye umekata tamaa, umevunjika moyo, umevunjwa moyo na jambo lolote, nakwambia simama tu ukauone utukufu wa Bwana. Ni moja tu linalotakiwa kutoka kwako, mtukuze Mungu, msifu Mungu, muinue Mungu, muadhimishe Mungu, mpe heshima zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Mpe heshima zake. Unapompa heshima, unampa Mungu atikiswe huko alipo hata anashuka. Tunakumbuka historia ya kina Petro wakiwa gerezani. Walifanya nini? Bwana asifiwe. Tunasema panapo usiku wa manane wako gerezani, lakini wakaamua tu kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa tu, nyimbo za sifa na kumwabudu Mungu. Wakawa wanamtukuza Mungu, wakawa wanamsifu Mungu. Wanasema milango ya gereza ile ipalitikisika, pale pote palitikisika na milango tukafunguka yenyewe. Kama ni wewe ungekuwa gerezani, ungeweza kusifu? Unaweza ukaimba wimbo wa sifa ukiwa kwenye gereza? Au utalalamika, unawaza hivi natokaje? Nani aliwahi kuwekwa hata lock up siku mbili hivi? Nani ana experience ya kuwekwa lock up? Nani aliwahi kuwekwa? Je, ukiwa kule uliweza kuimba wimbo wa sifa? Uliimba wimbo wa sifa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi amewahi kuimba. Lakini mara nyingi sio rahisi kuimba wimbo wa sifa. Mtu ukiwa kule unawaza, sijui ndugu zangu watakuwa wamepata taarifa hivi, sijui nani atakuja kuniwekea mdhamana. Yaani ni mengi, ni mengi unawaza ni namna gani huku nitatoka. Lakini kuna jambo moja tumelisahau kama wana wa Mungu tunatakiwa tulikumbuke. Unapojikuta uko gerezani, acha hiyo ya lock up ya kawaida, umekamatwa pale umewekwa ndani. Kuna magereza mengine mengi kwenye maisha yetu. Hebu kumbuka moyo wa sifa ndani yako, umuinue Mungu wako aliye juu, mtukuze juu ya hiyo shida, mtukuze juu ya hiyo tatizo, mtukuze juu ya hiyo gereza uliopo, ili kwamba yeye afanye mlango, hiyo milango iachie na ifunguke yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 tumeusoma pale. Yehoshafat wanakuja jamii ya watu kuja kupigana vita na yeye. Na sasa baada ya kupata neno la uhakikisho kutoka kwa Mungu ya kwamba hamuhitaji kupigana, yes, simameni tu mkauone utukufu wa Bwana. Yehoshafat aliwapanga wanasifa mbele ya wajeshi. Umeshawahi Kuona hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia vita vingi tu duniani sasa hivi inaendelea nchi kadha wa kadha. Hapa Burundi jirani zetu vita inaendelea, ni pale Kongo. Vita inaendelea. Umeshawahi kuona kwamba rais yule wa nchi hiyo akapanga wanasifa mbele ya jeshi? Anachofanya ni kuwapanga makomando tena wenye silaha kali, wenye silaha nzito, ambao anajua hawa wanaweza kushambulia vizuri. Lakini Yehoshafat alipanga waimba sifa watoke mbele ya jeshi. Biblia inasema wakawa wanamwimbia Mungu katika uzuri na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu kwa makofi. Napenda sana hilo neno. Wamemwimbia Mungu katika uzuri na utakatifu. Yaani ni sifa ambazo zilimgusa Mungu kiasi kwamba Mungu alishuka kuwapigania vita vyao. Ukiendelea kusoma pale utaona ya kwamba walipigana, kuna wanajeshi wao baadhi wakafa, wakamwaga damu, lakini tunachokiona ni kwamba alipowaweka wale wa kumsifu Mungu na kumwabudu mbele ya jeshi, wale maadui walikuja wakaanza kupigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kushambuliana wao kwa wao. Shangilie Mungu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajeshi maadui walianza kupigana wakauana wao kwa wao, kiasi kwamba majeshi ya Yehoshafat hawakuwa na kazi tena. Walienda tu kuokota nyara, walienda kuokota walichokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sifa inaleta uwepo wa Mungu. Sifa inashusha nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikishuka tunaponywa magonjwa yetu. Nguvu ya Mungu ikishuka tunainuliwa. Nguvu ya Mungu ikishuka tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zetu siku za leo zimekuwa zingine pengine tumejaza na utashi wetu zaidi. Bwana asifiwe. Pengine tumejaza na nini? Na utashi wetu zaidi. Unaweza kumsifu Mungu kwa namna yoyote ile na kwa sauti yoyote ile ulionayo, kwa sababu sifa ni kitu kinachotoka ndani. Ukimwambia mtu uzuri wake kwa kumaanisha bila unafiki. Lakini tunaposimama mbele za madhabahu tukacheza vizuri na tukaweka ala za muziki vizuri, zikaenda vizuri, tukacheza vizuri, kama hazitatoka moyoni hatutaona uwepo wa Mungu ukishuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumejaliwa tofauti. Mwingine sauti anajua kurembesha na kupindisha na kuenda hivi, ikaenda vizuri. Hali kadhalika mpiga vyombo anaweza akapiga vizuri, akapiga vizuri. Kumbuka huu ni ustadi, mtu yeyote pia anaweza akajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia kwa habari kumsifu Mungu, ni ile inayotoka ndani ya moyo wako kumpa Mungu utukufu wake halisi, pasipo unafiki, pasipo kuigiza. Huo ndio unaoleta uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukitaka kuona ibada zetu zinafunikwa na nguvu za Mungu, ni sharti wale waimba sifa, wale ambao tunawaweka mbele ya majeshi kutuongoza, lazima mumsifu Mungu katika uzuri na utakatifu. Ni hali ya kawaida sana siku za leo, mtu ametoka huko alikotoka kwenye dhambi zake, kwenye mambo yake, Jumapili yuko hapa mahali hapa anatuongoza sifa. Hakuna sifa inayotoka ndani ya moyo namna hiyo, unatufanyia kwa nje. Na kwa sababu tunakujua wewe unajua kuimba vizuri, basi tutaona kweli unaimba tu kama kawaida. Lakini ile iliyotoka ndani ya moyo, ile ndio inayotakiwa na ndio inayotakiwa kushusha uwepo wa Mungu katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na mtambue kabisa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa huduma ya uimbaji, amekupa wewe dhamana ya kusimama madhabahuni na kumsifu Mungu. Usipofanya vizuri, unasababisha huku nyuma ibada zingine zote zinazorota. Wale wanasifa Yehoshafat waliosimama mbele wasingemsifu Mungu katika uzuri na utakatifu, wangepigwa wao, wakapigwa na majeshi, hata mfalme inawezekana angeuawa. Bwana Yesu asifiwe. Ujitambue kabisa ya kwamba wewe mtumishi wa sifa, unapokuja madhabahuni kwa Bwana, njoo msifu katika uzuri na utakatifu. Neno letu la mwaka huu linasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana heshima, adhama na mamlaka. Zaburi ya 29 inasema, Zaburi ya 59, njoni mbele zake kwa furaha na kucheza. Tumfanyie Bwana mwamba wa wokovu wetu. Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema sana kuwepo katika uwepo wa Mungu, na hasa pale tunapomsifu katika uzuri na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi michanganyiko. Sifa iliyo na unafiki ndani, Mungu hawezi kuikubali. Binadamu yoyote ukisifiwa kinafiki, ukijua hutapenda. Uongo. Ni vile tu pengine huwezi ukajua. Yaani naweza kukusifia umependeza Mama Jackie, nikiondoka nasema pendeza wapi? Gauni yenyewe umeshona vibaya.
Mwambie unaweza, kama simaanishi ndani anachungulia anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninachokisema mdomoni hakitoki moyoni, yeye anaona. Kwa maana hiyo hata tungeimba tukacheza tukaruka hapa tukavunja na madhabahu haya, kama sifa zetu hazitoki moyoni, tutakaa tuone uwepo wake. Tutaisha kutimuana vumbi tu hapa, tutaisha kuloa jasho, tutaisha kurukaruka na kumaliza na kuondoka, hatutaona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakumbusha wanasifa, na hata mnapokuja hapa mahali, angalia na wimbo wa kuimba. Kuna nyimbo zingine sio za kumtukuza Mungu, za kumpa utukufu wake, za kumpa sifa zake. Nyimbo zingine labda tunaimba, pengine tuimbe kwenye kuhamasisha watu waokoke. Zingine tuziimbe, yani labda sijui tukitiana moyo tu. Lakini nyimbo zinazomtukuza Mungu zinampa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama wimbo tulioimba mahali hapa wa kuabudu, hakuna asiloliweza. Yaani unamwambia hakuna asiloliweza. Na ukiwa unamwambia kwa kumaanisha, yani na yeye anaona kabisa ni kweli mwanangu anatambua ninachomwambia. Basi Mungu anashuka. Mungu anashuka anatenda katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niende sana, natamani tupate dakika chache tumwabudu Mungu angalau kwa dakika 2-3. Tumpe tu sifa zetu, tumpe tu shukrani yetu. Wanawake tunamshukuru Mungu ametutoa mbali. Akina baba mnayo mengi ya kumshukuru Mungu. Kanisa zima mnayo mengi ya kumshukuru Mungu. Naomba tusimame mahali tulipo. Hebu kwa dakika chache tumpe tu utukufu wa jina lake. Imba kwa kumaanisha mbele zake. Mtukuze Mungu kama unavyoweza. Si lazima uende na biti inavyoenda, lakini sema yale maneno makuu ya kumpa Mungu heshima yake, ya kumpa Mungu utukufu wake, ya kumwambia Mungu yeye ni mweza juu ya vitu vyote. Katika kufanya hivyo, ni dhahiri kwamba uwepo wake utatamalaki katikati yetu na yeye atakwenda kushughulika na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehoshafati hakufanya kupigana vita. Katika kumsifu Mungu, majibu ya maombi yake yalipatikana. Katika kumsifu tu Mungu, ushindi wa Israeli ulipatikana siku hiyo. Katika sifa tu, katika sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa hata kuingia gharama ya kutumia masilaha yake alivyojiwekea, yaani hakujisumbua kwa namna yoyote ile, isipokuwa jambo moja la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu. Bwana Praise, karibuni tuimbe. Hebu unapoimba, nyakati nyingi tunaomba, kuna muda umefunga, umeomba, kuna muda umelia sana, kuna muda umelalamika sana. Geuza mtazamo wako, hebu inua moyo wako tena, msifu Mungu, msifu Mungu, mwadhimishe tu, mpe heshima zake zote anazozistahili. Mwambie kwa namna yoyote. Unaweza ukacheza, unaweza ukainua mikono juu, unaweza ukapiga magoti, yote ni katika kumsifu Mungu. Unaweza